Hatimaye imezalishwa propaganda nyingine. Jamaa kaonekana na ramani ya uwanja. Ni propaganda ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Oh, mmeakanyaga. Hivi swali la msingi tu, huyu jamaa aliwaahidi ofisi ya afisa habari, mpaka leo ofisi tofali buku tu zimemshinda, tofali buku za kujenga ofisi. Huyu jamaa aliwaahidi basi mwezi wa 8 mwanzoni, mwezi wa 8 mwishoni, mwezi wa 12 si wa 10, kimya. Leo hii imezalisha propaganda, yuko na Wachina na ramani ya uwanja. Hivi nyewe na Lunyasi nyewe, kwani hao viongozi wao wanawachukuliaje? Eh? Yaani mbona wanawachukulia nomu namna hiyo? Haya, mmeahidiwa kadi za wanachama Januari 6, kimya. Mkaidiwa Machi 27, kimya. Haya, mmeambiwa usajili wa matawi ya wanachama, kimya. Bando limekata, bado matawi usajili wako unarudi asilimia 81 mpaka saizi. Leo mmeletwa tena propaganda ya ramani ya uwanja. Hivi kwani unawachukuliaje? Yaani mtu ashindwe kununua Iriza, basi lile la Iriza lile bilioni 2 si bilioni 1.5. Eh? Leo ndo akajenge uwanja. Mtu kashindwa kujenga ofisi ya afisa habari msemaji wenu. Leo hii kweli ndo akajenge uwanja kweli? Jamani, hebu acheni harakati. Kwenda mikakati kama Yanga. Yanga wenzenu wana mikakati. Ninapokuwa nasema Yanga ni timu ya mfano wa kuigwa, mkajifunze kwa Yanga, mwe mnanielewa. Yanga, utofauti wa Yanga na Lunyasi ni usomi tu, ni elimu hapa hapa, ni kichwani, ndio tofauti wa Lunyasi na wananchi Yanga Africans. Jamani, mkasome hizi propaganda hazina maana. Mmeingizwa mkenge wa Damaro. Haya, kiko wapi? Inaingia akilini Yanga hata kumtumia mchezaji from nowhere ambaye hana usajili. Huyu naye mwanasheria si mtoa wapi mwanasheria wenu huyu? Eh? Haya, mmetoka hapo kadi, mmezulumiwa mpaka leo kadi zenu. Leo ni wapenzi tuna washabiki, hakuna mwanachama hapo. Haya, mmeingizwa mkenge usajili wa matawi. Uhuni kabisa. Hivi kweli mnachukuliwaje nyie? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa nimeanza kuelewa lile neno. Yaani ushinde kununua Iriza, ushinde kujenga ofisi, uanze kujenga uwanja. Ofa masiala nini? Uwanja.